Hivi umewahi kukaa ukawaza kuhusiana na Suku?
Hivi we Jagwa, ni utongozaji gani huu sasa?
Naam.
Ikibidi tumtafute, tujue yuko wapi, anafanya nini, anawaza nini.
Eti nakupenda. Unanipenda? Sio ungenifuata live huko niambie.
Yaani tangia uje wewe ni kuchekacheka tu hapa, yani kuchekacheka tu. Kinachokuchekesha haswa ni nini? Alafu Mina, kwani ungenijibu kimya kimya, kulikuwa kuna shida gani? Mpaka lazima uwafaidishe hawa Waswahili, si ndivyo?
Inawezekanaje mtu adhulumiwe mali yake alafu akae kimya? Hapana, kuna jambo linaendelea. Inawezekanaje mtu adhulumiwe mali yake alafu akae kimya? Hapana, kuna jambo linaendelea na sio bure. Ni lazima nimfuatilie Suku, nijue wapi anaishi na anafanya nini kwa sasa. La sivyo nitajikuta naingia kwenye matatizo bila kujua. Na hili sio la kumwachia yu peke yake, lazima niliingilie kati, tena ikiwezekana nimuue kabisa. Suku, Suku, Suku.
Sasa mzigo mwanangu ushatiki. Mission isha complete.
Shati.
Sasa tafadhali sana, katika huu mchongo tuliofanya hakikisha hamna mtu ambaye atausanuka. Asije akajua bosi, asije akajua Sara. Sawa? Si unajua wazi kabisa kibao chetu kitota nyasi. Na kingine, tumepata mzigo, tabia za kujionesha onesha. Kama umepata hela hizo acha. Maana nakujua wewe pia ni mtu wa totos totos. Kwa hiyo sasa unapopata pesa utulizane. Tuangalie michongo mingine na maisha tunaendeshaje.
Hapo hapo kwenye wanawake. Totos. Nahisi mwanangu utakuwa umejisahau. Wewe ndio ukipata hela unataka kila demu na au kila mwanamke unataka awe wako.
Wewe tena.
Mimi nakuelekeza ndio. Mimi nakuelekeza ndio kabisa. Wewe unanijua. Mimi mwenzako siwezi kuongea. Shelo, siwezi kuongea kabisa. Yaani ukiniletea sketi mimi kimya. Ila ukiniletea mitungi napanda mpaka juu ya meza. Kwa hiyo wewe uwe na mipaka yako. Mimi mlevi wa bia nakubali. Sikatai. Ila wewe afu wewe uache utakufa.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Katika hili suala niliombe tena. Inapotokea mchongo mwingine, jitahidi kidogo kuibalance na muda wa kazi. Sio kama siku hiyo ulichokifanya pale kuniita mimi muda wa kazi, unaniita pale na nilee tukadiscuss. Huo mchongo utakuja kusanukiwa tena, wakishajua tena bosi na ukuwa tena kibarua kimeshaota nyasi mjomba. Tuwe makini kwenye hilo. Hapa tukishapata cha kwetu tunatulizana. Tuli.
Bosi waze kuhusu hilo. Sasa hivi tuna change information. Cha msingi hapa inabidi tuongee na huyo mama tujue tunakutana naye vipi na dili tunalipanga vipi.
Mwelekeze sehemu tulipo.
Halo. Mama. Sisi ule mzigo upo tayari. Tulipokutana siku ile. Usijali, sasa hivi tunakuletea hapo.
Sawa.
Unaenda fiu fiu fiu. Mzigo umeshapiga au vipi? Oh, sasa hivi si madoni. Wenzao. Wasikia sasa mwanangu, mzigo tushapeleka Dubai.
Mina, naomba nipishe na maongezi na huyu.
Okay, sawa.
Hivi Lu, na wewe mwenzako Neema. Kwa mkikaaga kwa ofisini mnakosaga kazi za kufanya eh? Hmm? Naongea na wewe, mnakosaga kazi za kufanya mpaka mwanze kunisema mimi? Eti yo madamu hiyo analinga, madamu hiyo anajisikia. Nishakuja ofisini hapa nikaingia bila kuwasalimia? Au ushawahi kuniita nikashindwa nikakupotezea tu sikukuitikia? Hivi nikikuuliza, sababu mishahara yenu kwa wakati? Mpaka mkae mwanze kunisema vibaya. Nimewakosea nini mtu wa mwenzenu? Eh? Eti yo kampuni yenyewe kudhulumu, una ushahidi? Una uhakika? Sasa nisikizeni kwa makini. Tena nitaka niwakute wote wawili na huyo Neema wenu. Sio mnanielewa? Wewe mwenzako utakapokutana naye kokote kamwambie. Mwambie madam kasema hizo habari zenu hizo za mtaani za uswahilini kwenu muishie huko huko mtaani. Hii ni ofisi. Sawa? Hii ni ofisi, ni kampuni, ina taratibu zake. Hapo mmekuja kufanya kazi, sio kupiga umbea. Sawa? Huo mdomo wenu mkiendelea endelea nao utakuja kuwaponza na kazi mtakosa. Washenzi wakubwa nyinyi.
Samahani.
Karibu.
Asante. Madam, kuna mgeni anahitaji kuonana na wewe.
Mgeni?
Ndiyo boss.
Nani huyo?
Amesema anaitwa Ben Lee, anatokea Marekani.
Ben Lee?
Ndiyo, amesema ni ndugu wake na Suku.
Sawa, mruhusu aingie. Yo. Mbona sielewi?
Samahani, mimi mwenyewe nilijisahau kabisa yani. Ila tukitoka hapa nitakwambia vizuri.
Sawa. Tukitoka hapa, yaani nielezee kila kitu. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe. Hebu sema kilichokuleta hapa.
Maana nimekuona toka unaingia hapo unaangalia angalia mazingira, umefika umekaa hapa unaangalia angalia kwa dharau na kuangalia tu. Please. Heshimiwa, jiheshimu pia. Sema kilichokuleta ni nini?
Yeah, I see a lot of fucking changes. Ndio maana nashangaa.
Fucking change? What do you mean?
I fucking name my secret.
Listen, that is Jose fashion. So what did you wonder?
Shemeji, I know everything about you and him. But all in all, I want to know about my brother. Shemeji, ni jinsi ambavyo alikuwa anakupenda. Umeamua kumchiti. Oh. Huh? Niko nalifuatilia hili. Nikigundua kuna chochote kibaya ambacho kimefanyika. Na isitoshe yenyewe ni wabaya tu. Kwa sababu huwezi kubadilisha jina la kampuni.
Oya. Sikiliza. Usinichukulie kama unavyoniona. Sawa? Na kuheshimu jiheshimu. Unapokuja kuna ofisi ya mtu unaanza kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki humu. Na kukalia kile usinichukulie poa. Nitakuitia walinzi ndugu yangu. Alafu unapozungumza kwamba mimi unanijua si mimi na mke wangu. Wewe unajua nini kuhusiana na mimi wewe? Wewe si mshamba tu umekuja hapa. Sema shida yako ni nini nikusaidie uondoke hapa. Unacheka?
Narudia. Nalifanyia uchunguzi ile. Nikigundua chochote kile nitawagharimu. Keep that on your fucking mind, bro.
You. Mambo gani ya kipuzi haya? Ha? Yaani mtu anakuja ofisini kwangu rafiki anaanza anajiachia kabisa, anazungumza upumbavu, ushenzi ambao mimi siuelewi. Naomba uniambie sasa nini nani huyu?
Joziwe, huu muda sio wa kulaumiana. Mimi nimekwambia kabisa, nilisahau kabisa kama Suku ana ndugu. Naomba tukae chini tujadili tunafanya nini. Yaani nilijisahau kabisa, huwezi amini.
Unaniambiaje wewe mpuzi wewe? Yaani ni wewe muda sio kulaumiana huu. Mtu anakuja kwenye ofisi yangu anaongea mambo ya kipumbavu, shenzi, mjinga ambao mimi siuelewi. Alafu unajua muda sio kulaumiana. Kweli? Na kama ulijua ni kwamba Suku ana ndugu, kwa nini kuniambia mapema? Why? Why don't you tell me? Kwa nini kuniambia mapema? Okay, sawa. Na naomba kutoka hapa kanieleze kila kitu. Yaani unieleze kila kitu A to Z.
Ah, nimekuelewa.
Ah, secretary.
Niambie.
Mbona uko hapa sasa hivi? Kuna nini?
Nilikuwa na shida na bosi hapa ndo namgongea na ipo kimya, sio na shida gani?
Lakini secretary, kuna mambo yaliyopaswa wewe kuyafahamu. Jambo la kuwa wewe ni mwanamke mrembo sana. Tena mrembo wa kuvutia.
Na mwanamke kama wewe unabidi upate mwanaume mwenye muonekano wangu, handsome boy, mtu mwenye pesa zake. Sio, unanielewa? Alafu pia utaponipa nafasi ya mimi kuwa na wewe na kufungulia dunia huwa unachokitaka, kwa sababu wazi juu ya muonekano wako, you are so beautiful. Au unalionaje hilo?
Hivi una shida gani? Yaani ukishapokea kimshahara chako, unajua wewe ndio bosi eh? Yaani ubaya zaidi, pesa bosi ndio anikabidhi mimi. Kwa hiyo unajua wewe unapokea kiasi gani, unapokea kiasi gani. Unaweza ukanishawishi na nini kwanza? Hivi hauoni wafanyakazi wenzio? Haumii roho? Wana magari, wana manyumba. Wamekuzidi nini? Au wao wanapokea shilingi ngapi na unapokea shilingi ngapi? Hebu jirekebishe bwana. Alafu mimi watu wembamba mimi sio vitu vyangu. Mimi napenda wanaume fulani hivi. Wewe utanisamea kwa hilo.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe shida yako ni sasampa.
Kwa nini sipenda mimi mtoto wa kike?
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuhusu sasampa unazozihitaji wewe, hapa ziko za kutosha, tena za kumwaga. Alafu siku zote mwenye pesa huwa haongei. Hutumia pia kuongea kutokana na muonekano wake. Nazizungumzia kuhusu pesa za hapa, mimi ninazo na nitakupatia kama ukihitaji. Unizidi wewe. Alafu kuhusu vibonge, hawa watu kuuzisha. Sawa mrembo, lakini wazi tafakari hilo. Sawa, na ukipata mwafaka na mrejesho mzuri, usisite kunitafuta. Mrembo wewe.
Hebu niache mimi. Mtoto mdogo umalaya tu.
Ru, toka nimefika kwenye hii kampuni ya Joziwe Fashion, wewe umekuwa ni mfanyakazi bora sana. Muda wote nakukuta upo busy sana na kazi. Hivi samahani, lakini kama utojali, naweza nikakuuliza swali?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Nashukuru. Hivi ile ofa uliopewa na bosi wako wa mwanzo ya kwenda China kusoma, vipi ulifanikiwa?
Sasa hivi tuna mpango wa kukupeleka China ukapate kwenda kuongeza kozi. Na hii ni kampuni itagharamia maradhi, hoteli utakayofikia, kila kitu. Kwa hiyo jiandae kwa hilo.
Asante boss. Ulijuaje kama nilipewa ofa na bosi ya kwenda China? Mbona sijawahi kumwambia mtu yoyote? Na tuliongea tukiwa wawili, mimi na bosi.
Kwani ni vibaya kujua?
Sio vibaya, ila nimejiuliza maswali au nimejiuliza swali. Umejuaje? Maana sijawahi kumwambia mtu yoyote. We nani?